MZEE wa Kilinge, tumeona jana mmempa maua yake Diarra, kipa wenu bora kabisa, kipa namba 1 wa Young Africa jana. Tumeona mmempa maua yake kwa maana ya mmempa mzigo wa kutosha. Mmeona ule mzigo ambao mliompa pale airport milioni 2 na pointi hautoshi. Jana mmempa maua yake, kila mtu kampa kile ambacho alichojaliwa. Nimemwona kuna mama mmoja hivi, mama sisi tunamuita Mama Anodi. Yule Mama Anodi amempa 500, lakini ni kikubwa sana kile kama ndo alichokuwa nacho hicho hicho, kwa sababu Diarra amekipokea. Lakini kubwa kuliko, kuna mwamba mmoja ametoa milioni 5 pale pale, amemkabidhi pitita vile Diarra, kipa bora wa Young Africa. Hii inaashiria nini wana Yanga kuwa na mahaba kama hayo ambayo mnawapa wachezaji wenu ambao waliwapambania?
Kwanza inaashiria upendo na amani. Klabu yoyote ikiwa na upendo na amani, na upendo huu wana Yanga toka enzi na enzi, toka karne na karne. Yaani ina maana sisi tunalisi. Sisi tunalisi kutoka kwa mababu zetu, yani mababu wa mababu, mpaka kufika kwa wazee wetu, mpaka kufika kwa kizazi hiki cha kwetu sisi, mpaka kimekuja kizazi kingine tena cha mwaka na 90 huku 99 na 2000 mpaka na sasa hivi na 20 na ngapi. Sawa? Maana yake ule ni upendo wa hali ya juu. Unajua kuna kitu kimoja. Mtu hata akitoa shilingi 100, hata akitoa 100, lakini ndo alichokuwepo nacho. Heshimu kile ulichopewa. Unajua mwanadamu sisi, yani kuna baadhi ya watu wameumbwa tofauti. Yaani mtu akienda kwenye sadaka, mwingine akatoa 50,000, 20,000, 10,000 10,000, 5,000 5. Na yeye mtu inawezekana mfukoni anayo hata shilingi 1,000, akila anaona, nikienda pale kutoa buku 1,000 inakuwaje? Sawa? Anajiona kama anajizalilisha. Kumbe sio. Yaani kilichomtoka mtu kimemtoka na Mungu anakipokea. Na mpaka wewe unadiriki kumpa yule, inawezekana wewe yani kwako wewe ndio kingi, inabidi kipokelewe na kishukuriwe. Ule ni upendo wa hali ya juu, ni utamaduni wa Yanga Afrika toka karne hiyo. Unaona Msuva pale tuliwahi kumpa kiroba na kuku, umeelewa? Na yani fedha. Alafu ukiangalia wachezaji wa Yanga asilimia kubwa wengi wanapewaga sana pesa toka enzi hiyo, hata kabla hawajaja hawa. Sawa, Molinga pale. Sawa, ilikuwa nakosa kosa magoli tu, watu wakamsema, baada ya kukaa vizuri tu akapewa hela. Lakini hata kama aligoma, lakini alishopewa. Sijui na vizuri. Maana yake ni utamaduni, kwa sababu ukienda kwa mashabiki wenyewe, ukienda kwa viongozi wenyewe, unaona bwana Engineer Hersi, rais wetu Arafat Haji, kina Alex Ngai, umeelewa? Kina Gumbo, maana yake wana mapenzi watu ambayo ya klabu. Ukienda kwa viongozi, wachezaji wako nao karibu, ukienda kwa wanachama, wachezaji wako nao karibu. Hii ndio unaposema jitume mchezaji, utapata furaha. Jitume mchezaji, utapata raha. Yaani wewe uwezi wewe ukajituma Yanga Afrika alafu ukakosa kupewa pongezi na mashabiki hata kama unapewa mshahara. Sawa? Yanga yani ukiwa wachezaji nani Yanga, utamaduni wa Yanga, yani ikiwa ukiwapa raha wa mashabiki uwanjani umefanya kitu sahihi, basi ujue hata pale tukikuta gari yako upo umekuja pale shedi, nakwambia jaza mafuta hapa, chukua hela nenda. Ngoma Donald Ngoma alitunzwa hela pale nani hapa Kongo. Nani hapa Kongo, hapa nani hapa Kongo, nani pale Kongo, mtaa wa Kongo. Umeelewa Kariakoo? Maana nikisema Kongo watu wataelewa Kongo ya huko. Kongo nani Kariakoo, mtaa nani wa Kongo. Alitunzwa hela Donald Ngoma mpaka anashangaa, anasema haijawahi kutokea. Sijui vizuri. Maana yake ni upendo. Na afu sisi tunatunza fedha, tumezoea. Sisi tumezoea kuwapa fedha. Unajua mashabiki wa Yanga ni watu ambao wakarimu, alafu wataratibu, hatuna kelele kelele. Msimamo wetu mmoja, tukisema hiki no no, tukisema hiki hatuimbi. Kama huyu anaimba nyimbo yake, anaimba nyimbo ya Bampingi, huyu anaimba nyimbo ambayo Chikoti Bwana, huyu anaimba nyimbo Chikoli Tuntulu. Umeelewa vizuri, hatuimbi hiyo.
Lakini Kilinge, kuna watu wamekejeli baada ya kuona yule mwamba ametoa milioni 5 amempa pale pale Diarra uwanjani siku ya jana.
Tukiimba tunaimba.
Wamekejeli kusema kuwa ina maana huyu jamaa hana hata ndugu zake wa kuwasaidia huko nyumbani mpaka anampa Diarra milioni 5.
Sasa ukisema hivyo kuna mtu mwingine mama yake analia njaa kwa afu yeye anaenda kununua jezi. Umeelewa vizuri? Alafu na usiseme hivyo vile vile familia yake yeye unaijua? Au yeye mwenyewe unamjua? Mpaka anakuja kutoa milioni 5 pale, unamjua mwenyewe alivyo. Usimdharau mtu kwa kumuona kasimama, yani kakaa katika nani jukwaa la mzunguko. Unajua asilimia kubwa watu wanafikiria ukikaa VIP ndio una hela. Kumbe anaweka VIP choka mbaya tu. Mimi nakwambia, wanaweka VIP uwanjani, choka mbaya tu. Hilo anaenda kujificha makucha.
Watu wanaweka mzunguko huko, watu wana hela zao, wana majumba yao, wana magari yao, wana biashara zao. Ila yani ukikaa mzunguko uwanjani kwanza ni raha, unapata raha. Ukikaa VIP, ukishangilia, ukipiga kelele unaambia unanikera. Umeelewa vizuri? Ehe. Sasa yule anayesema hivyo anayekejeli yule, huyo ndo akili hana, network mikata, inabidi aende Mirembe akafanya uchunguzi. Inabidi aje kwanza Kilinge wa Mpunge. Aje hapa. Anayesema yule pale anafanya hivyo hana ndugu zake huko.
Aje kwa wazee wa
Haje kwanza Kilinge atapata tiba mbadala. Atapata tiba mbadala, anaweza akapungwa na akaondolewa katika marashi yake ambao ya ovyo kwa ovyo mashetani. Mimi ninachotaka kusema jambo moja. Yule aliyotunza vile kafanya jambo sahihi. Na mimi mwenyewe nina harakati hapa. Diarra nimpe gunia 20 za korosho.
Mzee
Na harakati hiyo.
Gunia 20 za korosho.
Gunia 20 wakati wote Diarra zinakuja.
Kwa kumbe Diarra hajamaliza.
Hajamaliza, anamalizaje? Wakati korosho zilijaa tu huko.
Kwa gunia 20 za Diarra.
Ajiandae.
Ajiandae kupokea gunia 20 kutoka kwa Kilinge.
Ajiandae. Kakangu si yupo kwenye magari huko.
Ndio.
Namwambia apakie Newala kule, akishopakia zinakuja automatically korosho, atauza mwenyewe.
Atauza mwenyewe.
Atauza mwenyewe Diarra.
Au atatafuna.
Atauza, hawezi kutafuna wewe gunia 20 masayara. Leo shilingi ngapi hizo unajua? Sasa leo wewe unaona yule milioni 5. Sasa kama yule katoa milioni 5 na mimi sina kitu vile vile, kitu nilichokuwepo nacho ni korosho. Na korosho inabidi nizibebe gunia 20 nikampe Diarra.
Gunia 20. Familia itakuelewa lakini
Aisi nielewe zao, kila mtu si zake, shamba la kwangu nimenunua mimi Newala huko. Acha ya ulisi liko Newala huko. Umeelewa vizuri?
gunia 20 za Diarra.
Gunia 20.
Sawa.
Gunia 20 naenda kupakia, blaza anashughulika na magari, ana magari yake, apeleka Newala kubeba beba korosho. Umeelewa vizuri? Mimi nataka nimwambie blaza, beba safari, lete hapa tilipu hiyo, mpe Diarra, peleka Vikitauni pale. Umeelewa vizuri? Sasa huyu kama katoa milioni 5, umeelewa? Anasema oh, hana kitu. Hana kitu na sisi hatuna kitu, ila watu wa Yanga tuna moyo.
Mzigo ukifika utuambie bwana.
Mzigo utafika, ukifika nafanya harakati hizo mimi toka jana. Toka jana.
Kwa ungefika maka jana ungekuwa KMC pale.
Umeelewa vizuri? Sasa ungekuwa pale.
Unamsubiria atoke alafu akabidhiwe.
Umeelewa vizuri? Nasubiri yani kwanza yule kanitia wazimu wanawake katika michango michango yule nimetoa. Lakini huu mchango aliotoa huyu bwana milioni 5 kanifanya wawe kuna mimi mchango niliotoa wewe shilingi 20,000 kumbe sio mchango. Umeelewa? Sasa kwa ajili gani korosho zipo zinadondoka tu kwa wanakula popo? Umeelewa vizuri? Kama sisi tuliwahi kunywesha soda mbuzi. Umeelewa vizuri? Sasa inakuwaje usichukue hela hapo, usichukue korosho kwenda kumtusha Diarra ambao mtu anayekupa raha duniani. Unajua raha, unajua nataka nikwambie kitu kimoja. Raha anayetupa Yanga, raha anatupa Diarra wana Yanga. Unakuwa comfortable kurudi nyumbani kufanya tendo la ndoa na mkeo vizuri. Ukasiriki.
Kumbe Yanga pia wanaweza kusababisha ndoa ikawa vizuri kabisa.
Yanga unaweza ukasababisha ndoa ikawa raha mustarehe. Kwa mfano, ile mechi ambayo nenda kucheza na JS Kabylie kule, Diarra kazi aliyofanya, kama tulikuwa na pressure pale, baada ya kuwa pale mpira pio pio, yani tayari unaenda kumkumbatia mkeo na kula busu na kula denda, yani kwa raha mtu wa Yanga. Yanga Diarra ndo anatusababisha sisi wana Yanga tuwe na ndoa zetu sahihi, kwa sababu mimi ikifungwa Yanga ikiharibika Yanga nakuwa na mawazo hata chakula sili, na sitaki nishike mtu wote, naenda kulala peke yangu. Umeelewa vizuri?
Hata kama mkeo yupo kwenye
Kwanza ananijua kabisa, yani kwamba huyu kashafungwa leo, kashasuluhu, kashavurugika. Umeelewa vizuri?
uogopi labda tena kuchepuka.
Wewe bana kuchepuka utamzuia mwanamke, unamzuia kuchepuka bana? Anaenda kukuambia maneno hayo sana akili. Kuchepuka kwa mwanamke ni mwenyewe kujilinda, na wewe unavyompa maongezi na maneno akajipa kichwani akaijaza, akawa sawasawa, akasema hiki kitu ni kibaya, yani uhubiri unaohubiri. Lakini mwanamke akitaka kuchepuka anachepuka sokoni, unaenda naye. Haya, sasa hivi tumetoka majumbani tupo makazini huko kwa mfano. Sawa? Yeye nyumbani kwa alikokuwepo namjua, akimuingiza mtu anaenda kuchukua bomba la maji, mtu akimuingiza momo, wewe unafahamu?
Hatujui hata yuko.
Unamzuia nini? Huwezi kumzuia. Kuna watu wanakuambia eti oh, kama hujafanya nao kitendo cha ndoa mke wako kila siku atachepuka. Wewe fanya naye kila siku kila muda na kuchepuka atachepuka. Na kuchepuka atachepuka tu. Yaani uwezo, hakuna anayeweza kuzuia, labda nafsi ya kwake mwenyewe. Yaani nafsi ya kwake mwenyewe mwanamke ndo anaweza kuizuia nisifanye tendo fulani. Namuogopa Allah, najiogopa mimi mwenyewe, naogopa kuingia motoni, na namuogopa Allah, na muheshimu mume wangu na namtii mume wangu, nampenda, nilichokifuata kwa mume wangu nimeridhika nacho.
Sawa, to.
Basi. Lakini mimi jambo la msingi, Diarra gunia 20 za korosho zinakuja kwa raha aliyotupa, kwa raha, burudani.
Kwa hiyo Jumaa tutegemee mpaka lini?
Nimeongea na blaza, gari iko njiani anaenda nayo Newala.
Ndio inaenda kuchukua.
Naenda kuchukua mzigo.
Kana Jumatatu, Jumanne mzigo.
Yaani mzigo unaingia hapa. Mimi nitaenda nao Vikitauni kule natua nao diga. Gunia 20.
Viroba 20 vya korosho.
Udadadeki. Ya korosho atapewa tu, lazima apewe. Ana yakosaje kupewa korosho zake maskini ya Mungu? Kwa raha anayetupa tunarudi majumbani maskini ya Mungu.